Ziko njia kubwa mbili ambazo unaweza ukazitumia kujiongezea kipato chako na kuharakisha hatua zako kuelekea kushinda vita ya kiuchumi, kutimiza malengo yako na kushangilia ushindi wa mafanikio yatokanayo na jitihada zako kuelekea ile ndoto uliyokuwa nayo. Japo sijajua una ndoto gani, ndoto ya kuwa bilionea, ndoto ya kuwa milionea, ndoto ya kuwa multi millionaire au una ndoto ya kuwa trilionea, sijajua. Lakini hizo zote ni ndoto ambazo zinawezekana, ingawa sio rahisi, lakini zinawezekana kwa sababu kuna watu duniani wamewahi kufanya. Maana what a man can do, a man can do. Hata wewe pia unaweza. Lakini changamoto kubwa zinazowasumbua watu wengi ni changamoto ya kipato, changamoto ya matumizi na changamoto ya kuongeza kipato. Sasa haya yote ili uweze kuyakabili, ili uweze kuyatatua, ili uweze kuyasolve, lazima uwe na mbinu, njia, kanuni, miongozo, misingi na misimamo itakayokuwezesha kuweza kujua nini ufanye na nini usifanye, hatua gani uchukue na mambo gani uyaepuke ili uweze kutimiza ndoto zako za kifedha. Hakikisha una balance kwenye eneo la matumizi yako ili matumizi yaweze kuwa sahihi, lakini pia hakikisha unapambana kuongeza kipato chako. Maana yake unafanyaje? Una defend huku ukiattack. Una defend kwa kuzuia matumizi, lakini una attack kwa kuhakikisha unaongeza kipato chako. Ukiweza kumess up katika hizi kanuni mbili ya kudefend na kuattack, maana yake utakuwa umesababisha ushindwe kuweza kubalance mzani wa mashambulizi katika vita ya kiuchumi. Kwa nini vita? Ni kwa sababu kuna ukinzani, kuna changamoto, kuna some problems na vitu kama hivyo ambavyo vinasababisha mtu anashindwa kuweza kufika kwenye kilele cha lengo lake alilokuwa nalo. Lakini uchumi unawezekana. Kikubwa tu ni kuendelea kujifunza na kufanyia kazi, lakini pia kutokata tamaa na kuhakikisha unaendelea kusimamia mikakati, misingi, misimamo na mbinu ambazo zinaweza zikakufikisha kwenye lengo lako. Je, wewe unapenda nini zaidi? Unapenda kuattack zaidi au kudefend zaidi? Unapenda kuongeza kipato zaidi au kujilinda ili usitumie zaidi ya kile ulichonacho au zaidi ya unachokipata? Hizo ni kanuni mbili za msingi ambazo unaweza ukazitumia zikakusaidia kuweza kufanya economic sustainability, kujenga na kuimarisha uchumi wako. Mbinu ya kushambulia na mbinu ya kuzuia. Kushambulia ni kuongeza kipato, lakini kuzuia ni kudhibiti matumizi. Mbinu gani ambayo zaidi unaona inakufaa katika kustawisha uchumi wako? Learn more to earn more and live a great life. Usiache kufollow ili kuendelea kujifunza zaidi, lakini kama unahitaji kupata ushauri au vitabu vya uchumi na fedha, chukua namba kwenye description, tuendelee kuwasiliana kwa ajili ya masomo zaidi. Thank you very much. See you next time.